Mheshimiwa Boniface Butondo, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Katika mikataba iliyosainiwa ya makandarasi kwa ajili ya kushughulikia masuala ya minara, nina minara 9 katika wilaya ya Kishapu, lakini hadi sasa minara hii haijaanza kufanyiwa kazi. Ni lini serikali itaanza kutekeleza miradi hii katika
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Butondo, mbunge wa Kishapu kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa. Kwanza kabisa Mheshimiwa Butondo alikuwa na tatizo kubwa sana. Akaleta, serikali ikapokea maombi yake na tukampelekea minara 9 kama ambavyo ametaja. Sasa Mheshimiwa Spika, kusaini mkataba ni jambo la kwanza. Lakini vile vile jambo la pili ni watoa huduma wanaenda ndani ya jimbo la Mheshimiwa Butondo ili kutafuta eneo kwa ajili ya kujenga hiyo minara. Wakishapata eneo wanakuja kutafuta vibali, kwa mfano Environmental Impact Assessment Permit, kibali cha mazingira, Aviation Permit, kibali cha anga, lakini vile vile wanatafuta kibali cha kutoka halmashauri kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo mlolongo wa vibali hivi kila sehemu ukikuta kwamba wanatoa kwa uharaka, basi mkandarasi ataweza kuanza ujenzi kwa haraka. Lakini kukiwa na delay katika baadhi ya maeneo, na ndipo inatokea kwamba tunasaini mkataba lakini wanatumia miezi 5, unakuta kwamba mradi haujaanza. Lakini nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali imeshaliona hilo. Tunawaomba wote ambao wanahusika katika mnyororo mzima wa utoaji wa vibali watoe kwa wakati ili kuhakikisha kwamba miradi hii ikamilike kwa wakati, kwa sababu Watanzania wanahitaji huduma ya mawasiliano ili washiriki katika uchumi wa kidijitali. Asante sana Mheshimiwa Spika.